Like the way unaniambianga nitoe ball kila time. Do you know it's risky for my life?
Ni babe. Nimefanya nini babe?
Usiniite babe, usiniite babe kwanza.
Babe, nimefanya nini?
You can't babe me, usiniite babe.
We ni babe wangu, ni nini babe?
Ah, usijaribu kuniita babe.
Ni nini? Kweli wewe unanielewa vibaya babe, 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 mimi sijafanya hivyo.
This becoming headache, this headache, headache. Ah,
Mimba mimi natafuta mtoto, naenda kwa waganga, naenda kwa madawa, naenda kwa hospitali, alafu nitoe mimba. Mimi sijatoa mimba.
Hospitali ni dawa ngapi tunatumia? Ni dawa ngapi tunatumia sisi? Ni dawa ngapi tunatumia?
Ninajua tumespend, nimejua tumespend, lakini mimi siwezi toa mimba.
Dawa ngapi? Ni pesa ngapi nimetoa mimi?
Ni nani amekwambia nimetoa mimba? Ni nani? Ni nani amekwambia?
Ah, we ni muuaji kwanza, hata hakuna kitu tunaweza kuwa tunaongea hapa. Sijui
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kwanza wangu umetoa ngapi? Nataka kujua wangu umetoa ngapi?
Sijatoa mtoto mimi, sijatoa mtoto, sijatoa mtoto, sijatoa mtoto, sijatoa mimi.
Wangu umetoa ngapi? Niambie wangu umetoa wapi? Wangu umetoa wapi? Umetoa ngapi wangu?
Unajua tumehangaika tu kutafuta mtoto, mimi sijatoa mtoto, sijatoa mtoto, sijatoa mtoto, sijatoa mtoto, sijatoa mtoto.
Kwanza unatoa mtoto na wewe ni mama, sijaiona malaya mkubwa kama wewe na unadanganya. Na unadanganya.
Mimi nashinda kuenda hosi nikitafuta watoto nitoe mtoto. Sijatoa mtoto mimi. Na mimi sio malaya.
Mimi nang'ang'ana. Ni nini mimi sijakupatia?
Mimi sio malaya.
Ni nini?
Mimi sio malaya.
Nini mimi sijakufanyia?
Unajua hivyo mimi sio malaya.
Nimeuliza ni nini mimi?
Umenifanyia kila kitu, ndio maana siwezi kutoa mimba yako.
Nini mimi sijafanya?
Siwezi.
Nini mimi sijajaribu kufanya?
Siwezi kutoa mimba yako. Siwezi. Siwezi. Nimetafuta watoto, mimi siwezi toa mimba yako.
Na nini hizo tumeona kwa simu?
Siwezi. Siwezi toa mimba. Mimi hakuna message iko kwa simu.
He?
Umezitoa wapi hizo message?
Mimi kwanza hata
Mimi siwezi kutoa mimba. Siwezi.
nini ya watoto wangu mimi.
Siwezi. Siwezi toa mimba. Siwezi, nielewe, siwezi.
Nini tunaelewana hapo? Nini inaeleweka hapo?
Hakuna kitu yenye nimefanya, sijatoa mimba.
Wewe uko na wazimu, wewe ni malaya tu wa kawaida. Wewe kuna kitu unaweza niambia wewe mimi?
Hapana. Hapana, mimi sijatoa mimba. Umepata wapi hizi information? Nimehangaika tu na wewe, tunahangaika hivi afu nitoe mtoto.
Si kwa simu yako.
Kweli?
Ah, wewe hakuna kitu unaweza niambia hapo. Mimi hakuna kitu tunaweza ongea na wewe ingine hapo hivyo.
Kwani umepata wapi information basi?
Kuna.
Umepata wapi information?
Si nimekuonyesha kwa simu yako.
Hizo information umezitoa wapi?
Wewe unafikiria mimi nikiamka asubuhi ning'ang'ana kukutafutia na kuchukua hapo tunaenda kwa hospitali, ni dawa ngapi tunatumia? Ni dawa ngapi tunatumia sisi? Ni dawa ngapi tunatumia?
Ninajua tumespend, nimejua tumespend, lakini mimi siwezi toa mimba.
Dawa ngapi? Ni pesa ngapi nimetoa mimi?
Ni nani amekwambia nimetoa mimba? Ni nani? Ni nani amekwambia?
Ah, we ni muuaji kwanza, hata hakuna kitu tunaweza kuwa tunaongea hapa. Sijui nini tunaongea hapa hivi.
Mimi siwezi toa mimba. Siwezi toa mimba.
This is the end.
Natafuta mtoto, nataka mtoto.
Mtoto unatoa, unatafuta watoto unatoa. Watoto unatoa na wangu.
Siwezi toa mtoto wangu, siwezi. Mimi nataka mtoto. Nataka mtoto.
Mimi nang'ang'ana kupata watoto miaka 6 zimekuwa za waste.
Hapana, hapana, mimi siwezi toa mimba yako, hata unajua siwezi.
Miaka 6 nalea malaya mimi.
Mimi sio malaya, unanijua tu vizuri.
Mimi nikitoka nikienda kazini, wewe umeenda kama vitu zako.
Unanijua vizuri, siwezi toa mimba yako. Siwezi. Na siwezi kuwa malaya.
Nalea malaya miaka 6, mimi ni mjinga kweli.
Hapana.
Na hii ndio mwisho.
Sio hivyo, sio hivyo. Sio hivyo, haiwezi kukua mwisho.
Hii ndio mwisho.
Haiwezi.
Na hakuna kitu kingine tunaweza ongea saa hizi.
Hapana, tuongee tu vizuri.
Kwangu mimi hakuna.
Ama huyo mwenye umekutana na yeye amekwambia nini?
Mwenye nimekutana na yeye anatoka wapi na message zako?
Amekwambia nini? Amekwambia nini? Mbona mmesimama na yeye? Kwa nini mlikuwa mnasimama na yeye? Mlikuwa mnafanya nini?
Yeye ndio baba mtoto.
Mlikuwa mnafanya nini na yeye?
Yeye ndio baba watoto unatoa.
Mlikuwa mnafanya nini na yeye?
We Sharon, mimi usiniingize kwa vitu zenu. Mimi sikujui na hunijui.
Mlikuwa mnafanya nini na yeye?
Hizo message ziko kwa
Tulikuwa tunafanya nini na yeye?
Mlikuwa mnafanya nini na yeye?
simu yako.
Nikuulize yeye, simu ni ya nani?
Ai, we.
Na mbona ulimpea simu yangu? Mbona? Mbona?
Wewe ndio ulipeana simu ama mimi nilipeana simu yako?
Mbona mlipeana simu yangu mkampea simu?
We
Kumbe mnajuana, si ndio? Mnajuana. Mnajuana, si ndio?
na akakupea mimba.
Mnajuana. Wewe na huyo demu mnajuana.
Sisi tukajuana na yeye akupea mimba.
Kwa sababu wewe ndio umefanya mimba zangu zinatoka, unaniambia nimetoa mimba.
Mimi ndio nimefanya mimba yako ikatoka.
Kumbe uko na mtu wako huku nje. Uko na mtu wako huku nje.
Eh? Na mimi usiongeleshe vile unafikiria hivyo, sawa?
Mimi sitaki, nataka unionyeshe huyo demu mwenye mmekuwa na yeye akakupea information zenye sio za ukweli.
Sawa.
Nataka.
Unajua inafaa upigwe kwanza wewe.
Uniambie huyo demu.
Ni aje mimi nang'ang'ana na wewe, nang'ang'ana na wewe nakuja kila siku mimi niko ni
Mlikuwa mnafanya nini na huyo demu? Mlikuwa mnafanya nini? Mimi nataka uniambie huyo demu mlikuwa mnafanya na yeye nini? Mlikuwa mnafanya nini?
Kufanya nini?
Huyu sasa anaingilia wapi maneno yake?
Mlikuwa mnafanya nini na bwana yangu? Mlikuwa mnafanya nini?
Anaingilia wapi? Huyu anaingilia wapi?
Hapana, nataka uniambie ukweli.
Unajisikiza kwanza before uongee.
Huyu anaingilia wapi wewe?
Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini?
Eh?
Nataka kusikia mlikuwa mnafanya nini
Ah ah, wewe wewe
Wewe.
hapa?
wewe.
Mlikuwa mnafanya nini?
Huyu anaingilia wapi kwa mambo yetu?
Nataka kujua ukweli. Mlikuwa mnafanya nini na bwana yangu?
Mambo yetu na wewe anaingilia aje?
Acha anielezee, acha anielezee.
Yeye ndiye alikunini?
Anieleze. Na mbona ulimpea simu yangu?
Anaandika message. Eh? Enda andika message.
Mbona ulimpea simu? Mbona
Enda andika hizo
Sharon,
ulimpea simu?
message.
si ni umenipea simu, ni confirm kama
Nataka kujua ukweli.
Ngoja.
umemsave love.
Kwa nini hizo message zimetoka wapi?
Ah, we, ma,
Hizo message zimetoka wapi? Si message zako?
Mbona mnaandika message mnaniweka ati mimi nimeandika?
usiniletee hata wewe.
Si message zako?
Mbona? Hmm?
Eh?
Nataka kujua mlikuwa
Mimi siwezi
Msiniingize kwa vitu zenu.
mnafanya nini?
kaa na wewe, wewe siwezi kaa na malaya kabisa kabisa kabisa.
Mlikuwa mnafanya nini? Siwezi. Nataka kujua ukweli.
Mimi na mambo na malaya mimi.
Sasa wewe ndio malaya ama mimi? Hmm? Wewe ndio malaya ama mimi? Kwa nini umepatia huyo msichana simu yangu? Mkaandika message, mkaniletea mimi.
Mimi.
Mimi natafuta mtoto na niambia nimetoa mtoto. Mimi naweza kutoa mtoto? Naweza kutoa
Sharon.
Naweza toa mtoto ukiniona?
Mimi nikuulize, mimi ning'ang'ane.
Hmm? Mimi naweza toa mtoto.
Niamke asubuhi kutafuta.
Nakuuliza, naweza toa mtoto mwenye nimefight kwa hii miaka yote?
Uchungu yote, kuchoka yote nachoka mimi.
Hmm? Ninaweza toa mtoto?
Wewe huku hivi kazi ni mimi kukuleta pesa, wewe ukule uende kwa wanaume wengine.
Mimi sitatoa mtoto. Siwezi kutoa mtoto.
Hatuwezi kaa na wewe tena.
Tutakaa tu vizuri tena.
Hatukai tena.
Tutakaa. Mimi siwezi toa mtoto.
Hatukai. Sidhani kama kwangu unaingia kwangu tena.
Lazima niingie.
Na nimemaliza hivyo na nimemaliza hivyo.
Lazima niingie. Mtoto siwezi toa mimi. Unajua siwezi toa mtoto.
Unajua nini? Unajua nini?
Siwezi toa mtoto. Siwezi.
Kwangu usikuje kwangu tafadhali. Hivyo ndio nimemaliza.
Unafanya nini? Sasa mbona unafanya hivi?
Mimi nimemaliza hivyo. Na mimi nitakugonga saa hizi.
Mbona unanifanyia hivi?
Nitakupiga. Mimi nitakupiga.
Mbona unanifanyia hivi?
Mimi nitakupiga wewe.
Mbona unanifanyia hivi?
Nimekwambia nitakupiga wewe.
Mbona unanifanyia hivi?
Unajua mimi unafanyia mimi nitakupiga wewe.
Mbona unanifanyia hivi? Mimi wacha tuongee tu iishe. Tuongee iishe.
Akweli tunaongea.
Tuongee.
That's the end.
Tuongee.
Kwangu kuja ni kifo.
Tuongee please, kuja tuongee.
Ah, hatuwezi.
Kuja tuongee.
Usinifuate.
Kuja tuongee.
Usinifuate.
Kuja tuongee.
Rudi huko.
Kuja tuongee.
Hebu kana huyu mwanamke
Kuja tuongee.
kaa huko.
Kuja tuongee.
Huyu ndamuua huyu.
Kuja tuongee.
Wewe ndakuua wewe.
Sasa unaniua kwa nini? Si kuja tu tuongee.
Ni tunaongea ingine. Kushinda hivi mambo tumeona hii ni tunaongea.
Kwani hutaki tuongee?
Kushinda mambo tunaona kwa hii simu ni tunaongea.
Hutaki tuongee? Hutaki tuongee?
Kwanza hii simu hata urudishiwe, uende kununulia simu nyingine.
Mimi nataka tuongee na wewe.
Hakuna kitu tunaongea.
Nataka kuongea na wewe.
Na nimesema usinifuate tena.
Nataka kuongea na wewe.
Kaa huko. Nimesema usinifuate tena.
Siwezi enda. Nataka kuongea na wewe. Nataka kuongea na wewe kuhusu maisha yetu.
Tunaongea kuhusu nini? Mimi naongea na malaya. Mimi nakaa chini naweza kuongea kuhusu malaya. Ah.
Sasa unafanya nini?
Mimi naongea na malaya.
Mbona unanifanyia hivi?
Mimi tunaongea na malaya.
Mbona unafanya hivi lakini? Amka tuongee. Amka.
Isaac, nipe mic yangu.
I have your mic.
Okay.
Huyo aende tu afanye umalaya huko hivyo.
Hapana. Dadangu, nisaidie, mume wangu anaenda. Mume wangu anaenda kweli.
Si umfuate, si anaenda nyumbani.
Hapana, sasa ameenda, sasa mimi nitamfuata aje? Sijui mahali anaenda, amenikasirikia. Please.
Na si ndio yule, mimi nitakusaidia aje?
Nisaidie dadangu.
Ah.
Unajua wewe ni mwenzangu dada, unajua wewe ni mwenzangu.
Sasa unataka nikusaidia aje mama?
Unajua uchungu ya kupoteza mwanaume kweli, na venye tumetoka mbali dada. Kweli nisaidie dada.
Sasa unataka nikusaidia aje?
Nisaidie, nisaidie arudi mume wangu, nampenda.
Sasa mimi Isaac, surudi kama bibi yako anakutaka.
Nampenda. Nampenda, nampenda dada. Unajua uchungu ya ndoa, tumetoka mbali na yeye, tumetoka mbali na yeye, please. Tumetoka mbali na yeye na sitaki kumpoteza.
Mimi nitafanya nini?
Sitaki kumpoteza dada yangu.
Hebu niambie mimi nitafanya nini?
Muongeleshe dada. Muongeleshe.
Nitaongea na mtu mwenye ameenda.
Dada, nitafanyaje? Hii ndoa tumeanza na yeye tukiwa mbali. Tumefika hapa tunaachana kweli dada.
Unataka bwana yako arudi?
Ninataka bwanangu arudi dada. Nakuomba please.
Okay. Unataka bwana arudi?
Ndio nakuomba.
Before bwana arudi, mimi naweza kusaidia by the way arudi. Unaweza niambia kila kitu?
Naweza kuambia dada.
Acha nikuweke kama mic. Sitaki uanze kusema haukusema hivyo. Sharon.
Yes.
Wacha kutetemeka, sijui natetemeka nini.
Ama unatetemeka ndio unipige?
Hapana dada, nakupika nini? Nahitaji usaidizi wako.
Nikuulize, hizo message tumepata simu ni zako?
Yeah. Ukweli ni zangu dada, ni zangu.
Mbona ulikuwa unasema nimeandika?
Dada kweli, nakuomba tu, sikutaka niachane na mume wangu, lakini angalie ni yenyewe iko hivyo dada.
Naitwa Susan. Sharon.
Susi.
Hizo message tumepata ni zako, si ndio? Si ungeambia bwanako ni zako, maybe angekuforgive.
Angeni forgive Susi, juu nampenda. Nilihide hivyo juu nampenda, sikutaka kumlose.
Hukutaka kumlose. Sasa mimi nataka uniambie kila kitu. Alafu sasa tunaweza jua kama bwana yako tunaweza ongea na yeye arudi. Ni sawa?
Ni sawa.
Can you tell me the whole thing, how it started? Nimesikia mmekaa kwa ndoa for 6 years, si ndio?
Ndio.
Mmekuwa mkijaribu kupata mtoto?
Ndio.
Mnakosa?
Hapana.
Mbona nimesikia bwanako akisema mnaenda sijui hosi. Mbona ukubali bwana yako atumie pesa na hali unajua you are capable of carrying a pregnancy? Mbona umfanyishe tu PE?
Hapana, ni venye simpendi. Kuna mwenzangu. Kuna niko na mwingine huyu.
Humpendi. Oh, hupendi bwana yako.
Yeye ananiprovide, ananipea, lakini huyu bado ako shule. Nilikuwa nimengoja amalize.
Hebu tuende tu pole pole. Usinikimbize pole pole. We have the whole day. So, haupendi bwana yako, kuna mwenye unapenda. Why you, mbona ukae na huyu mwenye hupendi, usikae na mwenye nakupenda?
Kwa sababu huyu ananifanyia mahitaji yote nataka.
Nani?
Huyu mwenye niko na yeye.
Isaac ama mwenye mtoaji mimba?
Isaac.
Isaac anakunini? Anafanya. Huyo mwingine akufanyie?
Ananifanyia kila kitu. Huyu anifanyii kila kitu, ako shule ndio anaelekea kumaliza, tulikuwa tumepanga ndio tuoane.
Anafanya, ako shule anafanya nini? Course gani?
Anasomea educations.
Education. Sasa huyo mnapelekana wapi mwanafunzi?
Unajua tulianza na yeye, yeye ndiye alikuwa first. Huyu amekuja tu akaingilia na nikaamua nikae na huyu. Huyu amalize shule kwanza.
Oh, kula kule huyu kwanza before yule apate kazi na amalize shule.
Ndio, ndio.
Ukijisikiza, are you doing the right thing?
Najua nakosea dadangu, lakini huyo nampenda.
Mgani sasa?
Nampenda huyu ako shule, lakini huyu nampenda tu juu nakaa na yeye.
Oh, unapenda mwenye ako shule juu nakaa na yeye. Ndio maana hujakuwa ukimzalia mtoto.
Ndio, ndio maana sijamzalia.
Mbona unamwestia masaa, miaka, mbegu zake?
Unajua yeye hana kazi, ni mtu anafanya mjengo.
Sio ni kazi.
Lakini huyu tunatarajia anaenda kupata vitu mzuri mbele.
Sharon, hebu jisikize kwanza. Wacha na vision 2030, 2050. Can you use what you have? Unasema hana pesa, hana kazi. Hii kazi ya nini ya amesema ni fundi ama ni nini? Hiyo kazi si amefanya hizo miaka zote. Si amekuwa akiprovide. Ushailala njaa?
Kulala njaa sijalala dada. Nalala njaa upande mwingine. Mimi sitosheki kitandani.
Wapi?
Susi sitosheki kitandani. Mahitaji ananipea, lakini kwa kitanda hanipei, ndio maana.
Si ndio maybe ana nguvu juu anatumia huko kwa ufundi.
Hapana, hata kama ufundi ukija kwa bed lazima uperform kama mwanaume.
O yule mwingine ndio anakufikisha kileleni,
Yeye ananifikishanga kileleni nakuwa sawa.
lakini mfuko
Mfuko ako chini bado.
ako chini. But that the person you love the most, si ndio?
Huyo nampenda.
Ni sawa atapenda nini? But swali yangu ni je, mbona usitumie protection? Okay, hata kama upendi mtu, si mtumie tu protection.
Mimi kwa culture yetu hatuwezi tumia family planning, any protection.
Ati? Hebu goja, ati?
Kwa culture yetu hatuwezi tumia family planning anywhere, protection yoyote hatuwezi. Sasa heri nitoe tu hiyo mimba.
Hauwezi. Si ya withdraw basi. Hajui ku withdraw.
Ajui, nakwambia kwa kitanda hajui.
Mimba zenye umekuwa ukitoa ni za Isaac ama ni za huyu mwenye anafanya anasomea education?
Hizo mimba ni za huyo mwenye anasomea education.
Oh, okay.
Sasa natoa ndio huyo asijue kama niko na mimba.
Sasa mam, utajuaje mimba? Kwani bwanako ako na shida, haujaishika mimba yake ama?
Sijawahi shika mimba yake, ndakuambia hana nguvu. Kwa kitanda hana nguvu. Ndio maana nakaa na yeye, lakini mwenye napenda hako.
Sasa unajua huyu ako kwa kitanda mzuri juu hana kazi, kazi yake tu ni kulala tu na wewe. Unajua bwana yako ni juu kwa kazi ya kuinua mawe, simiti.
Hata akiinua mawe, simiti, yeye haitamzuia kukua na mimi sawa kwa kitanda.
So, a very general question I would love to know. Right now, you have two men in your life. Mmoja wa kuprovide, mwingine wa kitanda. Hawa wawili, Isaac na huyo wa education, which one do you love most? Mapenzi iko kwa nani?
Mapenzi iko kwa huyu wa education.
Si basi uende, mbona unasema unataka Isaac basi? Si umrelease tu.
Isaac ako hapo kwa kuniprovidea. Huyu naye ako hapo kwa mapenzi huku.
Unajua Sharon, nikikuangalia wewe ni msichana mdogo but nakuhurumia tu mama. Do you know the consequences of abortion?
Kwa nini Susi?
Maybe in the next few years utajipata maybe you're not capable of kushika mimba tena. Do you know the risk? Na ukikufa ukifanya hizo vitu.
Siwezi kufa. Kuliko nitumie hizo protection, wacha nitoe tu. Siwezi.
Nakwambia in case hiyo kitu ibackfire, upoteze uhai, what can you do? Unajua vitu kuna consequences of what you do.
Nitajua venye na control. Huwa natoa kama haijafika kiwango ya kuniua.
Okay, unatoanga ikiwa miezi ngapi, wiki ngapi?
Kama ikiwa wiki 3, mwezi mmoja.
Oh, okay. So that's when you do that.
Yes.
This mtu wa education anajua unatoa mimba na anakuallow. According to you, ma'am, najua umesoma. Mtu mwenye anakupenda anaweza kwambia mtoe mimba. Anaweza kuadvise utoe mimba ya kwanza, ya kwanza anasema ni accident, ya pili ni useme ni accident, ya tatu, ya nne, unataka kusema hizo zote ni accident. Do you think uone huyu kama anakuchezea akili apate tena yeye mtu mwenye amesoma kama yeye?
Hapana.
Si wewe unasema yeye anafanya education.
Hawezi nichezea huyo wa education. Tulitoana mbali mbali mpaka tumepromisiana venye tunaenda kuoana.
Hey, Jesu Muthaka. Mna promise tena vile mtaenda kuoana. Na ukipata kuna mwingine amepromise the same same promise he's promising you.
Hawezi kuniacha mimi, tunapendana.
Unajua red flags, I guess it's your favorite color. You tell me why if a person loves me and he advice nitoe mimba ya kwanza. If a person loves me tufike mpaka miezi boli, yani ananiambia nitoe, alafu nimwambie, does that person, even if he's learned, know the risk yenye anakuweka maisha yako kwa hati na uoni mama? Sikata unasema sijui culture yako ikukubalishi. Talk to him basi ya withdraw.
Hawezi. Sasa akiwithdraw tutaenda aje? Maisha itakuwa aje? Mi sitafeel vizuri, nataka tu kukua na yeye. Heri tu kutoa hizo mimba na nikuwe na yeye.
Hey, Jesu Mwathani God. All right. So from here what do you want? Hebu juu mimi nakusikiza naona ni kama wewe hauko tu sawa, kuongea tu kweli hauko sawa.
Kwa nini?
Juu haujihurumii kwa nini? Kama msichana hujihurumii kwa nini? Unajua nakuhurumia tu.
Niko na yeye, atasimama na mimi kwa kila jambo akiwa settled, akimaliza chuo.
Kusettle nini?
Akimaliza hivi exam tunaingia, ako na pesa amejipanga. Sasa huyu wa mjengo.
Oi, Jehovah. So akimaliza shule mnaoana uachane na Isaac. So for the time being you want to stay with Isaac. Wa education akigraduate then you Oh, wow.
Tuna move on.
Hey, you're a very lucky girl.
Ni hivyo.
Hey, our viewers, do you see this lady? Ebu director mzungu. The confidence she has. Hey, wanaume mimi nawahurumia tu. You tell me why. Isaac, your wife, okay, can you talk to your man there? Ako pale ndio yule. Anakuwatch pale, ako pale kwa TV, ameketi kwa kiti, mwambie something.
Isaac.
Yes. Muaddress kama mnamwangalia, usimuogope.
Isaac, mi nakwambia hivi, nimekaa na wewe hiyo time tumekuwa na wewe, but love yangu iko kwa mtu mwingine. Siwezi ng'ang'ana na mtu mwenye hawezi kunitosheleza kwa bed. Mi nataka mtu ananitosheleza kwa bed. So kila mtu a move on na maisha yake. Ulu mundu aendelee nende maisha kewe. Sehwenya lundi ta Isaac.
Umesema nini?
Simtaki Isaac.
Sasa juu haumtaki, is there anything for us to follow up about him? So you go settle with that education guy.
Yes. Mi naenda kusettle na huyo.
Ongelesha mtu education na language yenye anaelewa pale. Mwambie unaenda kuoe.
Naenda nakuja unioe hanicha umbe ishe. Kubela wamalile masomo. Nakusima sana lakini ewe niowa sasa milele na milele.
Oh, milele na milele na milele.
Kufa kusikana.
Umeambia nani milele?
Education man.
That's what we want to settle with that one.
Yes.
Do you regret what you've done to your husband? Like, Okay, nahurumia huyu bwana yangu hata kama tulikuwa tumependana hizo six ama you're like, God damn it, I don't care.
Siwezi kumhurumia kwa sababu hakuna kitu yenye amenifanyia ya maana, mahitaji ndogo ndogo hizo tu. Siwezi kumhurumia.
Huwezi kumhurumia.
Yes.
So, in short, Sharon, sorry, you have been waiting for this moment yenye tu mtu anaweza kuja tu awatenganishe wewe na Isaac. It's not like you are there. Ulikuwa tu unangoja an opportunity tu. And the opportunity is here. If you have decided to settle with the education guy, well and good. It's your life. But just know, Sharon, you will remember this day.
Yes.
Whatever you are doing, I will just pray God to open your inner eyes to see. Sawa?
Sawa.
You okay?
Yes.
Is there anything you need from us?
Nope.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.